Uwanja wa Azam Complex Chamazi umekamilika na ukamilifu wake unaanzia kwenye nyasi. Nyasi zilizopo zimeshawekwa nyasi za kisasa kabisa, nyasi za third generation ambayo ni latest generation katika hizi nyasi bandia, katika familia ya nyasi bandia. Lakini unapozungumzia uwanja mzima, ile package nzima ya uwanja inahusisha nyasi pamoja na miundombinu yake kama magoli. Sasa haya ni magoli ya kisasa kabisa ambayo yamewekwa sambamba na ukarabati wa uwanja huu. Haya magoli ukiangalia yako tofauti kidogo, hata material iliyotumika kutengeneza hapa ni material tofauti kabisa, ni kama aluminium hivi, tofauti na magoli ya kizamani yale ambayo yapo kwenye viwanja vingine au yaliyokuwa katika uwanja huu. Katika magoli yale ya zamani yametengenezwa kwa chuma cha pua, magumu yale, magumu sana ya chuma. Haya sio magumu, haya ni magoli laini sana kiasi kwamba hata kama mtu akijipiga hapa hawezi kuumia, au kama ataumia ataumia kidogo sana, maumivu yake yatakuwa madogo sana, kwa sababu yana support mgongano, hayatengenezwa kwa material ngumu sana. Na magoli haya yamekuja magoli sita kwa ujumla. Kuna magoli mawili ambayo yamefungwa kwenye uwanja kama hili na upande wa pili wa uwanja, magoli hayo mawili, lakini magoli mengine mawili yamefungwa nusu ya uwanja kwa pembeni, nusu na nusu na nusu ya kule na huku ni pembeni, kama ambavyo nakwenda kuonesha goli moja wapo. Goli lingine ni hili hapa. Naliona goli hili. Sasa hili ni tofauti na lile. Hili ni goli fupi tu, unaona hata mimi na ufupi wangu huu nafika mwisho wa goli lenyewe. Lile siwezi kufika mwisho kwa sababu ni kubwa sana. Sasa hili ni kwa ajili ya timu za vijana. Watu wadogo wanaofanya mazoezi hawatakiwi kufanya mazoezi katika uwanja mkubwa, hasa watoto wa chini ya miaka 15, 15, 13 huku chini wanatumia viwanja vidogo na magoli yao huwa madogo, ndio kama haya unayoona. Haya ni magoli madogo kwa ajili ya vijana na yenyewe yamefungwa kwenye nusu ya uwanja upande huu. Liko hili moja na lingine liko upande wa pili kule. Kwa ajili ya mazoezi wanafanya vijana wadogo, na ni package moja ya uwanja inapokuja. Kwa hiyo unapata uwanja wenyewe kama hii pitch, unapata magoli ambayo ni haya yanakuwa sita, mawili ya uwanjani, mengine manne ni kwa ajili ya nusu za uwanja, ambayo katika hayo magoli mawili kwa ajili ya vijana kama haya, magoli yale pale mengine yanafuata baada haya ni makubwa kwa ajili ya wachezaji wakubwa, lakini sio wadogo tena kama haya. Lakini kitu kingine ambacho nakipata katika hii package ni dugout, ni vile vibenchi vya makocha wakati wa mechi, labda kwenye mabenchi ya ufundi pale wanakuwa na zile shedi, kile kijumba chao kidogo, kibanda chao kile. Kwa hiyo na yenyewe inakuja pamoja. Kwa hii ndio package nzima ya uwanja wa Chamazi. Pata magoli yote, lakini kikubwa kuliko vyote ni kwamba uwanja ulioko hapa sasa hivi unaruhusu vitu vingi sana. Kwanza kuserereka wachezaji. Yaani wale unaona kama Ulaya wakifunga goli wanaserereka tar. Hapa hii imezingatia hilo. Iko hiyo na imewekewa mfumo maalum wa kupunguza maumivu unapogongana na unapoanguka chini, kwa maana kwamba sio tena ukianguka unakutana na ardhi ngumu moja kwa moja. Katikati ya nyasi na ule udongo, ile ardhi, kuna material fulani imewekwa pale kama shock up hivi ya kupunguza, kama kuna sanesa hivi, kupunguza ule mgongano kati ya ardhi na mguu wa binadamu au mwili wa binadamu kwa ujumla. Kwa wachezaji wakiwa hapa sasa ni raha mustarehe, kuanguka, kufanya nini, lakini wasijisahau tu wakaja hapa wanalala alafu wanafungwa magoli mengi.